Shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha ambapo tumefika katika awamu yetu ya mwisho kabisa ambayo ni awamu ya mambo bayana. Asubuhi ya leo tutakuwa tunabainisha jambo moja ambayo hupiga Wakenya chenga, hususan mwezi huu wa Januari. Wengine wanaita Njaanuari, wanasema ina siku 90, lakini mimi sijui mbona, lakini nafurahia mwezi wa Januari maanake inamaanisha ni mwanzo mpya, mwanzo wa tabia mpya, mwanzo wa itikadi mpya, mwanzo wa vitu vingi. Kwa hivyo pale ambapo unasema kwamba ni Njaanuari na ina miezi 60, wategemea mwaka uendelee vipi? Maanake tayari ushaeka dosari swala hilo. Kwa mtazamaji, leo tutakuwa tunabainisha swala moja muhimu sana ambayo ni swala la fedha, uwekezaji. Wengi wamesema kwamba imekuwa ni vigumu zaidi kuweza kuwekeza hususan wakati huu ambapo tumekumbwa na janga hili la COVID-19. Asubuhi ya leo niko na wataalamu wa masuala ya fedha ambao wataweza kutujuza mbinu moja mbili, wakatuibia angalau siri ili mwaka huu, mwaka 2022 uwe ni mwaka tofauti, mwaka wa mafanikio, mwaka ambao angalau mwisho wa mwaka unaweza sema unachukua ka holiday, ka vacay. Si siku zote kuangalia picha za watu Instagram unakuwa na wivu. Kwa hivyo asubuhi ya leo mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, kando yangu ameketi Alex Kadzitu, alafu mwisho kabisa ameketi Susan Mtana. Wataweza kujifahamisha zaidi. Shukran sana kwa kuweza kuungana nami asubuhi ya leo. Labda nianze na ladies first, Susan. Watu wengi wana ugumu wa kuwekeza ama kutenga pesa kando almaarufu kama savings. Ni siri gani unaweza kutuibia ya kuhakikisha kwamba angalau kila mwezi ukipata ile pato lako, kama ni mwajiriwa, kama ni mwanabiashara, ukipata zile faida zako, unaweza hakikisha angalau unaweza kuweka pesa hususan kwa zile siku za usoni, maanake leo tutajua, kesho hatujui.
Asante sana. So kitu nitakwambia ni kuwa badilisha mawazo yako, kitu cha kwanza. Kwa sababu kama mawazo yako anakwambia huwezi save, inamaanisha hauta save. So badilisha mawazo yako, ujiambie pia mimi naweza kusave. Alafu kitu kingine nitakutajia ni kwamba kusave, ukishapata yale mapato ni uchukue uweke kando kwanza, maana ukianza kuspend, ukianza kutumia, hakuna kitu kitabaki.
Naam.
Kwa hivyo siri nitakwambia, unapopata pesa zozote chukua ile asilimia, kama ni 10 ni 20, weka kando ndio tumie, maana ukianza kutumia hautamaliza.
Hizo za kuweka kando huwa ni asilimia ngapi? Maanake ukiangalia sote hatuko katika bracket moja. Lakini tutasema labda asilimia ngapi kwa mia nikiweka kando kila mwezi, iwe ni mwanabiashara, iwe ni mtu ambaye ameajiriwa, angalau nitafika wakati ambapo nitasema kidogo najiwezaweza kama binadamu.
Wataalamu wanasema kuwa at least uweke asilimia 20, 20%. Lakini nitakwambia kila mtu ajikune ajipatapo. Angalia mali uko kwenye safari yako, yaweza kuwa ile asilimia 20 huwezi, labda ukiweka hiyo, labda ukikatwa maloni na kila kitu, hiyo 20 ndo unabaki nayo.
Naam.
So nitakwambia tu chenye utapata, hata kama sahi huwezi 20, jaribu kwanza hata na 10, jaribu kwanza, jaribu tu, anza hata na mwendo wa polepole, lakini jaribu kuweka kitu.
Naam.
Ukiweza kuweka ile 20 ni sawa, na ukiweza hata kuweka asilimia zaidi ya 20 pia ni sawa. Na pia nitakwambia kuwa na lengo lenye litakumotivate, lenye litakufanya ukaweze kuwa na mori wa kuweza kuweka. Kwa sababu kama tu una save lakini hauna ile target yoyote, ni rahisi wewe kukata tamaa. Lakini ukisema kuna plot moja niliona pale Joska, pale Kamulu, pale Mariakani, utakuwa na lengo na utajibidisha ili kupata mafanikio.
Umezungumza vizuri, umesema kwamba ni muhimu kwa kila binadamu kuwa na lengo. Na ningependa kumshirikisha Alex hapo kwa malengo. Maanake wengi nahisi wanafika pahali wanakata tamaa, unaona kwamba miaka imeenda, ndio umekuwa ukipokea mshahara. Kwanza ukifanya upumbavu wa kuhesabu kila mwezi umekuwa ukipata nini kwa mwaka, unaona kweli ni pesa nyingi, lakini ukiangalia akaunti yako ya savings haionyeshi chochote ambacho kimekuwa kikiingia. Umuhimu wa kuwa na hizi lengo na uhalisia wa kuweza kuziafikia iko kivipi?
Kwa kusema kweli, kama una mpangilio wa ushauri wa fedha, basi hata lile lengo litakuwa gumu kuwa nao.
Naam.
Kwa hivyo lazima lile lengo ndo litaleta mpangilio.
Naam.
Na ule mpangilio lazima sasa ndo uangalie mtaalamu ambaye atakusaidia nao. Manake ukijiuliza, ukihoji vizuri, watu wengi hawana washauri wa fedha.
Naam.
Mshauri wako wa fedha labda ni bwanako ama ni bibi yako ama marafiki zako, lakini tuko wataalam ambao kazi yetu ni hiyo tu peke yake, na kila mtu ako tofauti. Sasa lile lengo la kifedha ndio litasema utaweka asilimia ngapi.
ngapi.
Naam.
Lile lengo tena pia kumbuka, lengo huwa tunasema malengo ni matatu. Kuna la sasa hivi, kuna la katikati na kuna la siku za mbele.
Naam.
Kwa hivyo katika ile asilimia yako 20 ama asilimia yako 30 ama asilimia yako 10 ama hata 5, unaweka wapi? Ni lengo gani? Unazo fedha za dharura ambayo tuseme unaangalia matumizi yako ya mwezi mzima, alafu unaipiga by mara 3 ama mara 6, wewe unazo fedha za dharura hizo umeziweka kando.
Dharura.
Hilo ni lengo la sasa hivi. Kuna lengo la kesho, kesho kutwa. Ndo alivyosema Susan, unaweza kuwa umelenga kununua ka plot pahali, mambo kama hiyo. Kwa hivyo alafu sasa ndo unaanza kuangalia
Naam.
mbinu za uwekezaji sasa. Ndo hapo ndo sasa utajua kweli ili lengo nishafikia. Alafu unaenda kwa lingine na unaenda kwa lingine. Maanake kwa ukiangalia maisha yako ya kifedha kunazo sehemu tofauti. Kuna ile tumesema pesa za dharura, kuna zile pesa zako za matumizi za kila siku, kuna zile pesa zako ambazo unataka uweke lile lengo la mbele, tuseme, kwa hivyo tuseme kama retirement planning.
Naam.
Right? Mapato ya kustaafu.
Kustaafu.
So ndo hapo unasema sasa, maanake muda wa kustaafu umefika na huna kitu.
Kweli.
Ndio unaona bado kuna wazee wako kazini, lakini lengo la kufanya kazi ni upate hela, na zile hela sasa yafaa zikufanyie wewe kazi.
Naam.
Na hapo ndo mpangilio wa kifedha unaingilia. Ukikaa chini na mtu kama mimi atakueleza.
Kuna wengi wanasema kwamba si mchezo, miaka inakimbia, utajikuta kwamba umri wa kustaafu umefika, alafu wewe ile pesa ya uzeeni ama ile pesa ya kustaafu umepewa haitoshi hata kuservice ile loan ambayo uko nayo. Yaani ukuta umepatiwa 300,000 na ule mkopo ambao uko nayo ni wa labda milioni 5 ama milioni 10. Sema kwamba hiyo zaidi ndio inatatiza watu ambao wanastaafu nchini Kenya. Kwa hivyo kuna mbinu za kupambana na swala hilo, sio?
Kabisa ziko.
Na ni tumtafute mshauri wa masuala ya kifedha.
Kabisa.
Tuambiane ukweli kwamba ukiwa mgonjwa unaenda hospitalini.
Yes.
Ukiwa una shida ya kisheria utaenda utafute mwanasheria. Ukiwa na shida ya pesa unaenda kwa rafiki yako.
Kabisa.
Tatizo kubwa.
Ndio hapo sasa.
Ni vipi tutaweza kujua msema kweli? Maanake kama vile nimesema kwamba kuna madaktari wengine ambao wanasemekana ni quacks. Kuna mawakili wengine ukienda kwao wewe jua tu hiyo kesi yako umepoteza. Kwa vipi, naamini pia katika masuala ya kifedha kuna watu ambao sio wa kweli. Sasa nitajuaje mkweli na asiyekuwa mkweli ni nani, Susan?
Kitu moja nitakwambia ni huwezi waondoa wale wenye si wa kweli, lakini nitasema angalia katika network yako, jaribu kuulizia ni nani mnajua anaweza fanya kazi kama hii.
Ni kweli.
Alafu nitasema siku hizi pia mtandao umetusaidia. Ukienda hata kwa Google kuna basics financial steps unaweza pata. So unaweza amua kutumia teknolojia, na ukiona pia nastahili nikae na mshauri, unaweza kuuliza katika network yako ni nani na nani anaweza kunisaidia, na utasaidika.
Naam. Naam. Wengi wamekuwa na kasumba kwamba huwezi faidika ama kuendelea mbele ukiwa na kitega uchumi kimoja. Yaani kwa mfano kama uko katika kazi ya kuajiriwa, nasema kwamba hutaenda mbali wakati ambapo unapata ule mshahara kila mwezi. Ni kweli ama ni kasumba tu?
Ukweli mshahara hujawahi tosha. Hata ukawa mkubwa vipi mshahara hautoshi.
Naam.
Kwa sababu pesa bora ziko mfukoni mwako zitapata kazi.
Zitapata kazi.
Haziwezi kosa kazi.
Ehe.
Sasa kama wewe mwenyewe hauna pale ambapo unajua wazi kama hauna tuseme kama kitengo cha uaminifu unit trust pale ukipata unatupa pale ndani, utakuta basi kila wakati wewe hauna.
Kwa hivyo ni muhimu pale ambapo labda una ajira pahali, kuna pale ambapo una kazi mshahara kila mwezi, uwe na kitu kingine ambacho kinaleta pesa ambacho sio ile kazi.
Zinaitwa side hustle.
Side hustle.
Side hustle lazima.
Sasa hapo kwa side hustle nataka kujua Njaanuari bwana. Ili 2022 isiwe kama miaka ya kitambo. Labda nitaanza na Susan. Ni side hustle gani unahisi kwamba mwanamke anaweza kuanza na pesa kidogo tu, labda na tuseme capital ya kama 10,000? Side hustle gani unahisi kwamba, manake kumbuka kwamba biashara wanasema kwamba mkono wa biashara sio kila mtu.
Kweli kabisa.
Lakini hapo kwa side hustle tushasema kwamba ni lazima. Kwa hivyo labda utamshauri mwanamke aanzie wapi?
So kitu moja nitasema huyu mwanamke ajiangalie ako labda na ujuzi aina gani, kwa sababu unaweza pata labda niko na skill fulani inaweza kuwa rahisi kwangu.
Naam. Naam.
Labda najua kupika, naweza kusema Susan, vile Nairobi watu wanapenda kula pilau, wacha niangalie hizi sherehe sherehe zenye weekend nifanye alternative catering kwa mfano.
Naam. Naam.
Kuna ile mtu unaweza kuangalia like mazingira yangu ni shida gani iko hapo yenye like is there a need yenye naweza kupea suluhu. Unaweza kaa pale uangalie pale kwenye unaishi, kwa mfano labda hakuna kiosk, labda unaishi kwa community yenye labda kuna venye hakuna kibanda karibu, unaweza sema naweza anza kuleta mboga ya kienyeji hapa, siku hizi watu wengi, ama unaweza sema nataka kuwa fruit vendor ama mambo ya kama smoky.
Naam.
So kuna vitu jaribu kuangalia ule ulimwengu ulio karibu nawe, ni shida gani naweza tatua, ama labda ni skill gani yenye niko nayo mimi kama Susan yenye naweza saidia. Kwa sababu pia kitu chengine uzingatie, kazi zetu ni tofauti. Kuna mwingine kazi yake ataingia saa 2 asubuhi na atoke saa 12 jioni.
Naam.
Mwingine anaweza jaribu kufanya masaa kidogo. Kwa hivyo pia jaribu kuangalia flexibility, kwa sababu kitu moja nitakwambia, side hustle ni yako mwenyewe, maana ukiachia mtu na huwezi kuisimamia utapata ni kama umefungulia mtu mwingine biashara.
Kweli. Naam. Kwa hivyo ni ufungue na ukaiangalia wewe mwenyewe. Alex, wengi huwa tunaanza Januari, tunaanza with a very big bang. Nikiwa moja wapo, anza biashara mimi, ikifika mwezi Machi simo ondoka kitambo. Labda ni wapi ambapo tunakosea pale ambapo ndio unajua mwanzo wa mwaka kwamba nahitaji kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kupata pato, lakini inafika katikati unahisi kwamba
Huwa tunasahau lile lengo.
Naam.
Hapo ndio huwa kuna shida kidogo, huwa tunasahau lile lengo. Lakini kama umeandika lile lengo iko pahali, kama tuseme uko kwa kazini kwako kwa desk umeandika pahali, umeipachika pale, hiyo biashara utaendelea nayo.
Naam. Naam.
Lakini ukisha sukwa sukwa kidogo hivi uone maisha imerudi sawa, maanake Januari imeisha, basi utajikuta kwamba ile motisha ya kufanya ile side hustle inaisha. Lakini kama uko na ule mpangilio na umeshajiekelea lengo ukasema mwaka huu lazima niwe na pesa fulani, kama hii kitu tunaita 52 week challenge.
Naam.
Watu wengi huanza, ni wangapi humaliza?
Kweli. Chache.
Wachache sana humaliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasahau lile lengo. Lakini lile lengo kama uko nalo na umeliweka kwa simu yako, weka tu.
Naam.
Jiwekee kama screen saver, kitu ambacho unajua wazi kila time ukiiona unakumbuka kweli lazima niendelee na nifanye kile kitu.
Uendelee.
Ningependa labda kuongezea, ningesema hivi, jiulize kama mwaka jana vile corona ilikuja, kazi nyingi, watu wengi walipoteza kazi.
Naam.
Jiulize leo hii kazi yangu yenye nimeshikilia ikiisha nitaanza wapi?
Nitaenda wapi?
Naam.
At least ukikuwa na hilo swali utajaribu tu utajikaza. Itafika mwezi wa 5 unaona mambo hayawi hayawi, lakini unajiuliza hii kazi yenye nimetegemea, niko na familia, niko na watoto, niko na mahitaji, nitajikimu vipi mahitaji yangu?
Ukajisukuma.
So utapata hiyo pia inaweza kupatia hiyo motivation ya kuendelea kunini.
Ya kwanza. Umeenda vizuri Susan, na umekuja kwa jambo ambalo nataka tuzungumzie hilo swala la COVID-19. Wanabiashara wengi waliumia pale ambapo COVID ilikuja hususan Kenya, wakisema kwamba wamechukua madeni ya wenyewe, aya, hakuna kutoka nje, kuna makataa ya kutembea kutoka kaunti fulani fulani, kwa hiyo wakawa na matatizo ya kulipa. Je, biashara gani ambazo labda ni sawa kuchukua mkopo kufanya na zipi ni kufanya upumbavu? Maanake kuna kufanya upumbavu na kuna kutake risk ambayo unaona kwamba hii itanipatia pato na nitaweza kulipa na nitaweza kujilipa mimi kama mwanabiashara.
Sasa tukienda upande wa biashara nitasema hivi, mwanzo sita advocate ya kwa uchukue mkopo uanze biashara.
Naam.
Nimefanya biashara na nikafunga. Kwa sababu kwa mfano utaanza labda ni cosmetic shop kwa mfano.
Naam.
Umeangalia umeona hapa acha niweke biashara, kuna warembo wengi. Alafu baada ushachukua loan imeanza kukatwa, ndio unakuja kujua mahitaji ya wale wateja yanazidi kuongezeka nawe pesa ushamaliza. Like the more umeanza kufanya ile biashara unaendelea kuelewa ile industry iko vipi. So utapata kuna mambo haukuwa umeakadiria wakati ukianza. So unapata singe ku advise uchukue mkopo tu uanze.
Naam.
Tafuta kama ni savings zako uanze hiyo biashara. Alafu ikifika mahali imefika growth stage sasa, like inataka kukua, unaweza sasa kutafuta mkopo, na hata ni rahisi kuambia wenye financiers kuambia basi ni boostieni biashara yangu uchukue mkopo.
Teko.
Na in terms of business ndasema angalia biashara yenye inaweza simama. Like ndasema wakati wa corona watu walikuwa ni lazima bado wale chakula kwa mfano.
Kuna wengine labda alinyoa nywele wakati wa corona.
Kweli?
So jaribu kuangalia like assuming kuna kama sasa hivi vile tumeshapitia mfano wa lockdown, assuming like corona imekuja, ni kitu gani chenye watu bado watakuwa wanahitaji? Bila hivyo utapata umefungua biashara na inafika mahali inabidi unafunga kwa sababu huwezi kuendeleza.
Naam. Labda Alex, wakati huu wa corona watu wengi wamejikuta kwamba ni vigumu kusave na zaidi ni ugumu wa kuwekeza, maanake hajui atawekeza wapi, katika maeneo yapi, maanake kote nadhani kwamba ulimwengu wote uliweza kuhisi ule uchungu ama uzito wa COVID. Je, sasa hivi unaweza mshauri mtu aanze kuwekeza ama niendelee tu kusave zile peni zake, labda kama na savings account ama kwenye sacco? Utamshauri vipi mtazamaji?
Kama alivyosema Susan,
Naam.
kuwekeza ni kujitolea. Na mtandao umetusaidia sana. Sasa ukienda mtandaoni utaona hata hapa Kenya kuna mbinu za kuwekeza kuanzia shilingi 50. Kwa hivyo si idadi ya hela unayowekeza, ni ile discipline uko nayo ya kuwekeza. Na kunazo mbinu tofauti tofauti. So, kwa hivyo tuseme ukisema unangojea pesa nyingi ndio uwekeze, unaweza kosa kufika. Lakini Mswahili kwa mjinga, mhenga kwa mjinga akisema haba na haba hujaza kibaba. Kwa hivyo anza na ile 50 yako kila siku. Kuna mbinu tuseme unaweka kwa kitengo cha uaminifu zinaitwa unit trust. Na zinaweza anza hata shilingi 50, shilingi 100, 500, 1000, 10,000. Kunao ambao wanachukua hata minimum ya 1 million. Sawa, lakini huwezi kosa pale pa kuweka M-Shwari uko nayo. M-Shwari si ya kutoa hela peke yake, si ya kuchukua loan.
Kukopa. Naam.
Mwisho wa siku angalia M-Pesa yako tuseme, mbinu moja ambayo inaweza saidia wengi. Angalia simu yako mwisho wa siku yako, angalia M-Pesa balance.
Naam.
So tuseme kama uko na 257 na tuseme visenti hapo.
Visenti.
Toa ile 50 na visenti viweke kwa M-Shwari. Baki na 200 flat.
Naam.
Ukiamka asubuhi anza na ile 200. By the time umefika mwisho hiyo siku, angalia tena vile visumni sumni vile round off yani. Round off ile M-Pesa balance yako weke M-Shwari.
Naam.
Jipatie mwaka mmoja kufanya hivyo, alafu uende uangalie tena, utaona uko nazo hela.
Naam.
Na usiweke labda kwa M-Shwari, weka labda weka kwa M-Shwari paka zikifika pale unazitransfer, unaziwekeza pale pengine. Maana lile pato la kuwekeza lile ndio litakuja kukusaidia pale mbeleni.
Naam.
Maanake pesa yako si wewe ufanye kazi pesa kama nilivyosema awali, ni wewe pesa yako yafai kufanya kazi pia wewe.
Tukizungumza hapo umetaja swala moja la sisi kuona baadhi ya biashara hizi hususan za simu zikiwa ni sehemu ya kukopa. Swala la kukopa kwa Wakenya. Manake kuna mtu anasema pale ambapo unakopa ndipo unaongeza ufukara wako, na kuna mtu anasema kwamba bora unajua unakopea nini haswa. Pale ambapo una lengo kwamba nakopa niweke katika hii biashara, ninunue stock, niuze, niweze kuregesha ile deni ambayo niko nayo na mimi pia niweze kujiendeleza. Kuna mwingine anakuambia hapo ndo unaanza ufukara. Kwa hiyo sijui mtanishauri vipi, nianze na Susan asubuhi ya leo. Kukopa ni sawa, si sawa?
So wacha nitasema kwa kukopa kunaweza kuwa na mkopo mzuri na mkopo mbaya.
Naam.
Kwa nini namaanisha hivyo? Kwa mfano tuchukue mfano umechukua Fuliza ama ni loan ya M-Shwari ya 10,000.
Naam.
Hii loan ukienda kulipa utairudisha na interest juu, itakuwa na riba juu yake. Kwa hivyo unaweza kurudisha 11,000 kwa mfano.
Naam.
So jiulize, hii pesa hii 10,000 naenda kuifanyia kazi gani yenye itanipatia mapato niweze kulipa hii 10,000 na ile 1,000 juu yake na bado nibaki na faida. Kwa hivyo kama hiyo mkopo utakusaidia kwenda kuwekeza ama kufanya biashara upate pato lenye litakusaidia kusimamia mpaka ile interest yake na ubaki na faida, then itasema uko pazuri.
Naam.
Lakini kama utachukua mkopo utalipa 11,000 ama ukapiga sherehe, alafu ikikuja sasa hata hizo za kulipa huna, hakuna kitu chochote umeenda kufanya.
Kapiga sherehe. Naam.
Kwa hivyo ni hasara, kwa sababu ulichukua 10,000 umerudisha 11, umeingia hasara ya 1,000 na kuna kitu cha maana umefanya.
Naam. Kwa hivyo niuangalie iwapo ule mkopo umechukua itaweza kuzaa, kujiregeshea na wewe kukufaidi kama mwanabiashara. Wacha nimshirikishe Alex hapa. Kuna tabia yetu ya wanawake ya kucheza chama ya midwara, kuvunja sanduku. Nadhani kwamba unavijua.
Navijua.
Je, unaweza mshauri Mkenya pale nyumbani akitizama aingie katika vyama kama hivi? Manake zaidi utakuta sisi akina mama tuna chama kama 22, lakini ukiangalia mtu bado kila siku atakulilia nkomwani, sina pesa, nikopeshe shilingi fulani nikalipe chamani. Ushauri wako kwa vyama hivi?
Kusema kweli Kadzo, yani kwa miaka 17 nimekuwa mshauri wa fedha.
Naam.
Watu ambao wanawekeza pesa nchi hii kwa wingi ni wanawake.
Naam.
Mwanamume atakwambia yeye anaja, wanaume hatuna chama. Lakini hizi chama zinasaidia.
Naam.
Hizi chama zinasaidia, lakini mimi nitasema hivi, challenge nitapatia wanawake ni ukiwa uko katika kile chama, zile fedha unazopata kwa kile chama zinaenda wapi?
Naam. Zinaenda kuokolea bwana.
Zinaenda kuokolea nini? Maanake
Unajua kuna mtu kama sasa amekula chama Januari, hizo pesa ndo zimelipa karo ya shule. Ushanipata?
Kweli.
Ehe, tusonge baada ya miezi mitatu, minne, mitano, watoto watakuwa wako pale nyumbani. Labda kuna shughuli, labda kuna harusi ya mtu akanunua vigojora vya vileso, kanunua na madera. Kwa hivyo ina same situation zile pesa za chama.
Nitarudia pale kwa mpangilio.
Naam.
Nitarudia pale kwa mpangilio, maanake bila ule mpangilio ule ndo tunahitaji map, road map, sio?
Naam.
Ule mpangilio ndo ufuate. Sasa ujue wazi hizi pesa zangu za chama zikiingia zinaenda wapi, zitafanya nini, na pale zitaenda zitarudisha nini, na bado ubaki pesa za kurudisha chama, na wewe bado ubaki na faida.
Naam.
Kwa hivyo ni pale pale tena tunarudia, hiyo chama inaweza kuwa ndio mbinu ya kuanza ile biashara yako. Ile chama, ile pesa ya chama bado ndio inaweza kuwa iwe mbinu ya wewe kuanza kufanya mambo mengine ambayo yataleta hela pale nyumbani. Lakini kama unachukua pesa ya chama alafu uende ukapake hina ukafanye nini nini, basi utajikuta ile ni mkopo, itarudi iwe ni mkopo. Na mkopo kama tumesema kuna nzuri na kuna mbaya. Kwa hivyo ile ratiba ya vile utakavyofanya na ile hela ndio itasema.
Naam.
Lakini mimi kwa maoni yangu naona chama ni ziko sawa.
Niko sawa.
Ziko sawa.
Tutarudi pale kwa lengo. Kwa hivyo mwezi huu mtazamaji, kama hujasikia lolote aliyosema washauri wetu studioni, sikia hili kwamba mwaka huu ni lazima uwe na lengo moja, angalau moja, Ambayo yote utakuwa unafanya kuhitimisha hili lengo lako limoja, kama ni kununua shamba, kama ni kuhama maeneo unakaa, kama ni ujenzi, chochote kile, uwe na lengo ili ufanye kazi ili kuweza kutimiza lile lengo.
Lengo, Angalau moja.
Labda Susan, kuna wengi ambao wameweza kuathirika katika biashara zao sasa hivi. Kuna mtu ameketi anajiuliza, sasa najikwamua vipi hapa ambapo nipo? Itakuwa aidha zaidi huwa ni fedha zimekwenda zikapungua. Naanza kujikwamua vipi? Ni Januari, kumbuka. Disemba nakula pesa zote. Najikwamua vipi kibiashara?
Sasa nitasema wewe mwenye Disemba umekula pesa zote, wacha hiyo ndio ya mwisho.
Naam.
So kitu moja nitakwambia, jaribu kwa mfano kama ulikuwa unawekeza labda kwa akaunti fulani, ama labda ulikuwa unawekeza labda ni kwa sako, jaribu enda kuuliza, labda ilikuwa kuna mkopo already una run yenye sasa huwezi kulipa vile mlikuwa mmekubaliana, jaribu kuwauliza tunaweza kunegotiate, badala ya kuwa nilipe 7,000 niweze kulipa 5,000. Hizi pesa zingine nijaribu kujisaidia, uplow back urudishe kwenye biashara. Na kitu moja nitakwambia, ukiona uko katika hiyo hali ya kuwa unahitaji pesa na hauna, punguza spending yako.
Mahitaji.
Jaribu punguza mahitaji yako. Jiambie nilikuwa nalipa nyumba pesa fulani, lakini sasa hii naona sitaweza. Wacha basi niteremshe maisha chini kidogo. Nilikuwa sasa hiyo ndo utasema hata kula sukuma Januari pia ni mboga, si lazima nile nyama, hata maragwe pia ni sawa.
Ni kweli.
So jaribu kujifinyilia mahali, kwa sababu ni about sacrifice. Yani huwezi pata starehe unataka kutumia na unataka pesa.
Naam.
Na pia haiwezekani, ni lazima kuna mahali ujifinyilie kidogo.
Utajibana.
So jaribu kuangalia budget yako, angalia matumizi yangu kwa mwezi, huwa spending yangu ni 30,000, lakini vile sasa nimefinyiliwa, naweza pata wapi 5,000 kutoka hii spending yangu 30,000? Labda nipunguze hapa, nipunguze hapa, nipunguze hapa, nijinyime, labda ningepanda tukutuku kila siku, labda ningepanda boda, labda nianze kutembea, nikuwe ni keep fit, niweze kusave ile 100. So jaribu kuangalia ni wapi naweza kusave. Alafu ujaribu kuangalia kama ulikuwa uko nao mambo ya madeni na financial institution, unaweza jaribu pia kwenda ku negotiate upate leeway.
Negotiate.
Labda ilikuwa niko na deni lako kama rafiki, naweza kuongea na wewe. Na pia labda kama niko kwa chama for example, Unajua niko namba yangu ilikuwa iko maybe nipate June, lakini mambo yameniendea mbaya. Unaweza kunegotiate, waambie nisaidieni hizi kwa sababu nastahili ku boost biashara yangu. Jaribu kuangalia ni wapi unaweza kufinyilia kidogo.
Generally, na najua tumezungumzia swala hili lakini ni muhimu tusisitize, manake ni mwaka waanza hivi, Disemba yaja, wengi tumechoka kuangalia Instagram watu wakwenda holiday huko hapa hapa mjini. Ukitoka mjini ukwenda kwenye jaribu toka kalie jiko la moshi. Saving culture yetu iko kivipi? Na je, tuna save kwa lengo ama basi tuna save tu kwa siku za usoni?
Hapo ndo huwa kuna shida, maanake unakuta watu wengi wana save bila lengo.
Naam.
Na alafu una save wapi? Una save wapi? Ukisave unasema una save na una save kwa account ambayo hata ile mapato, ile riba unayopata haijapitisha inflation. Utakuwa unafanya kazi ya bure, maanake ile hela yako haimei. Kwa hivyo cha muhimu ni uangalie kuweka hela kando ni sawa kabisa, kusave ni sawa kabisa.
Naam.
Lakini kusave na lengo ndio itafanya usiwache ile kusave. Na kama alivyosema Susan, between 10% na 30%.
Naam.
Na pia kwa matumizi ni the same. Usiwe unatumia pesa yako yote ukipata mshahara wako, usitumie zaidi ya 30% ya pesa zako kwa kitu kimoja. Tuseme kama kodi.
Naam.
Kama wewe una tuseme mshahara wako ni 100,000, haufai kuishi kwa nyumba ambayo inapita 30,000. Kama unaishi kwa nyumba 50,000, hama. Punguza yale matumizi yako. Usiende kuchukua loan ununue gari. Gari ukishalitoa showroom, bei ishashuka.
Kweli.
Bado uweke mafuta, bado ufanye maintenance, ufanye service, ufanye nini.
Service.
Afadhali hiyo pesa, kama ni gari unachukua la kufanya hiyo side hustle tunasema kama sisi wanaume, unaweza fanya kazi ya Uber, sio wanaume peke yake wanafanya Uber, lakini unaweza fanya kazi ya Uber, si ati gari una park ofisini alafu unalipark nyumbani.
Naam.
Hiyo sasa haikusaidii, lakini kama uko nalo gari ndio sawa, side hustle moja nzuri, utafanya mambo kama hayo.
Naam.
Lakini kama una save ukiwa uko na objective, ukijua wazi hizi pesa naziweka na mpango fulani na zifanye kitu fulani. Na uzingatie sana ya kwamba ile savings yako kuna mapato ya riba ambayo yanaweza fanya shughuli zingine.
Naam. Naam.
Hapo sasa, ama unasemaje Susan? Nafikiri hapo ndio utakuwa unajisaidia, maana hata vile tunasema Januari saa hizi kuna wengine hawasumbuki Januari.
Kweli kabisa.
Kweli?
Hawasumbuki Januari, maana ataenda kutoa mapato yake ya riba, lakini ile savings yake bado iko pale pale.
Bado ipo. Naam.
Na anahakikisha amejipanga kabisa ya kwamba hayo mapeni, hiyo riba yake atatoa tarehe 1 Januari.
Naam.
Sasa yeye yako
Na pia
Kuna mtu Naam, Susan.
ule mpangilio alikuwa nao.
Oh, umenikumbusha. Unaona kama sasa tuko Januari, sako nyingi kuanzia sasa Januari mpaka mwezi wa 4 wenye wana save kwa sako utasikia kuna dividends.
Naam.
Hiyo interest on deposit utasikia kuna dividends, kuna dividends. So nitakwambia hata ukipata hiyo riba usikule yote.
Usile.
Chukua ingine tena,
Regesha kidogo.
Regesha kidogo.
fanyia kitu. Kama tuseme uko na shares mahali ama hizo deposits kwa sako.
Naam.
Sasa najua dividends nikuulizana in rate gani wamelipa 10%.
Yes.
Umepata ile 30,000, usipige sherehe yote jamani.
Naam.
Rudisha ingine kwa ingine, kwa sababu tunaambiwa hizo riba zenye tunapata ndo zitakusaidia kugrow mapato yako ya kando, hiyo passive income.
Okay.
Kwa hivyo usipige sherehe na kila kitu.
Haya.
Lakini pia sherehe ni muhimu. Jilipe kwanza.
Nijilipe
Jilipe kwanza,
Jilipe
basi.
lakini sina kila kitu.
kwanza. Usile kila kitu lakini jilipe kwanza, na hapo ndo watu wengine wao wanashindwa.
Jipe mwili shukrani. Naam.
Maanake unaweka, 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 unajinyima. Mpaka unasahau maisha ni ya kuishi, alafu unaanza alafu sasa ndo unakuja siku moja unajiuliza sasa mimi najinyima ya nini?
Nasahau maisha ni ya kuishi. Inakuwa ni shida.
Inakuvunja moyo.
Kweli.
Jilipe kwanza.
Shukran sana Alex. Mimi leo naenda kujilipa. Nimefanya kazi siku nyingi, naenda kujilipa leo ni Ijumaa. Shukran sana Alex Kadzitu, shukran sana Susan Mtana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Kwa kweli mtazamaji, kuzungumzia masuala ya fedha hatuwezi maliza leo. Kwa hivyo nitawalika tena studioni wageni wangu, msikatae wito wangu, naomba jamani mje ili angalau tuweze kuwafunza watazamaji pale nyumbani mawili machache kuhusiana na masuala ya fedha, vile ambavyo unaweza kuhakikisha kuwa kidogo angalau mwaka huu 2022 unakuwa ni tofauti, unakuwa ni mwaka maridhia. Yaani Disemba wewe una mipango, kila mwezi wewe ni mwezi tu. Mambo ya kulia na Njaanuari si vizuri. Mimi hapa nilipo nilikwambia mtazamaji hapo awali kwamba napenda sana mwezi wa Januari. Yaani mimi hapa Januari unavyoniona maridhia. Mimi ni Kadzo Mungela, Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na wenzangu Zaid Upside na Rashid Mamkondo, tutakutakia Ijumaa njema, barikiwa.